Kwa kweli hizi ng'ombe tumechangisha kwa ombe ya mkoa wa Ulaya kwamba jamani, saidieni harambee tujenga shule hizi, na nimekubali ng'ombe tukichangisha.
Aha.
Na sisi kwenye katika uchangisha yetu kwa wanaopare kwa kabila zote tunazo. Alafu hizi ng'ombe kwa kweli tukapeleka mpaka Ulayani. Tukabisa mkoa wa Ulaya pamoja na waziri wa mfugo. Wakasema hapa hamna nafasi. Ng'ombe arudi na kuja kupeleka Ndorobo. Wakabada kurudisha ng'ombe, sisi tukaondoka na wanasema siku ya kuuzwa. Natafuta watu wote pamoja kila pata risiti yake. Ile ng'ombe hatujamuona mpaka leo na risiti hatujapata. Tumesikia ng'ombe imeweza koroga na Christopher, katibu wa chama fulani.
Ameuza shilingi ngapi?
Hatujui. Sisi hatuna taarifa. Tumesikia kwamba ng'ombe ishauzwa muda mrefu. Sisi hatujui.
Risiti hamjapata.
Hatujapewa mpaka leo ndio nalalamika.
Nyewe wote hamjapata risiti.
Hamna hata mmoja.
Hata moja.
Nani kati ya nyinyi nani alitoa ng'ombe, nani alitoa mbuzi?
Mimi nilitoa dume ya ng'ombe.
Dume hata
Ukiangalia wewe ni mfugaji, ng'ombe uliotoa kama ya shilingi ngapi?
Nimetoa kama ng'ombe ya 350,000.
Wewe?
350,000.
370,000 80 hivi.
Wewe?
Mimi nilitoa 350,000.
Wewe?
Mimi nimetoa 400,000. 350,000.
Mimi ni mbuzi wenye thamani ya 50,000.
Kumbe DC amefanya kazi nzuri. Sawa sawa.
Sawa.
Na watu wengine wametengeneza mambo. Sasa huyu kwa sababu watu wameshalalamika, na lalamiko likitoka kwa mtu mmoja linakwenda kwa wa pili, linakwenda wa tatu. Inawezekana haya malalamiko yametembea, hata Mheshimiwa Rais huko amesikia DC alienda akachangisha ng'ombe zikauzwa 60,000 na mbuzi 20,000 na madarasa ya kujenga. Akipita hapa Mheshimiwa Rais anaomba kura salama. Kega anasema sasa naongea kama rais sio mgombea. DC anakuwa salama. Sasa kwa nini tumwache mtu amwasili DC? Ti mamlaka aje para aeleze. Na bahati nzuri wewe ulifuatilia kujua ng'ombe zilikuwa wapi na zilielekezwa kwa busara zirudi kwa wenyewe ili mjipange, au sio bwana? Halafu taratibu uende. Sawa sawa. Kwa hiyo akamatwe aeleze kwa nini amesababisha ofisi ya DC kutuhumiwa. Na kama sasa yeye akishakamatwa, kwa sababu si ndio wanamsema ndiye alishiriki kwenda kwenye kuuza, aliuza na akina nani sasa atataje sasa? Bwana, sikuwa peke yangu, nilienda na fulani, nyi mchukueni. Nilienda na fulani, mchukueni. Nimeenda na fulani, mchukueni. Nilienda na fulani, mchukueni. Mpaka waeleze wale ng'ombe wamekwenda wapi.